Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Story bado ni ndefu sana kutokea katika sakata ambalo lilikuwa limeshika headline sana katika industry yetu ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia katika industry ya filamu hapa Tanzania, lakini pia katika industry ya burudani kwa ujumla, baada ya video kuvuja za msanii kutokea WCB Rayvanny Vanny Boy akiwa na mtoto wa producer legend hapa Tanzania, namzungumzia P-Funk, lakini sio producer tu, pamoja na mwigizaji Kajala Masanja. Sasa ikawa imeleta picha tofauti sana kwa sababu vitu vingi ambavyo watu walikuwa wamevisema humo ndani au watu walikuwa wameviongea kuhusiana na video hizo hapo, ilikuwa ni kama kumlaumu Rayvanny kwa kile ambacho anakifanya sio kitu cha kiungwana, kwa sababu kama endapo kweli wapo kwenye mapenzi, kuna haja gani ya kurekodi na mtoto kama yule pale na kuanza kuzivujisha video hizo hapo? Lakini pia kama kweli Rayvanny yupo kwenye mapenzi na mtoto wa Kajala, anamaanisha Paula, kwa nini hawi kwenye mahusiano na mtoto ambaye anadhania ni mdogo, lakini pia ni mtoto ambaye anatakiwa awepo shule? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujiangalia sana kwa mtu kama Rayvanny. Watu wengi wakawa wameongea maneno mengi sana ambayo yalikuwa na hisia tofauti tofauti. Sasa Harmonize ambaye yeye sasa hivi ni mtu ambaye anatoka na Kajala Masanja kimapenzi, kwa hiyo ni kama baba mlezi vile wa Paula Masanja. Ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake na kuandika maneno mengi sana ambayo ni kama ujumbe kwa Vanny Boy, kama ujumbe kwa Rayvanny. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya hapa ambayo mimi naweza kwenda kukusomea moja kwa moja, maneno ya uchungu kabisa kutoka kwa Harmonize ambaye ni baba mzazi wa Paula Kajala, kwa sababu anatoka na Masanja Kajala. Na kuanza kusoma hivi hapa. Kwanza ameposti picha ya Rayvanny huku ameweka black and white, alafu akaandika hivi: Ray, my young brother and my love, yani ni mtu na mdogo wake, lakini pia ni marafiki sana. Yafuatayo sitowasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zuhela. Lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza kitu, ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5? Wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe unarekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu, na waza lengo lako lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi? Kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video zilikuwa na haja gani na lengo lake lilikuwa kuvujisha ilikuwa ni nini? Lakini pia serikali inajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha? Je, uliwaza wasichana wa kike wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umewafanyia mwenzao, basi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umpoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposta ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo tena kingono? Je, kuhusu wazazi wa mtoto wa kike wanakutazama sura gani? Usisahau kuna vijana wenzako ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kama akina RK mpaka leo hii wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P na watu wengi wakavutiwa na sisi, ungetafuta mkubwa mwenzio. Waye mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji ni wengi na hawatokubaliana na hili. Unadhani waziri wa sanaa na michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho hili? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto na Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana, lakini kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kuombea msamaha na huruma ya serikali. Alafu akaandika pray for Rayvanny. Hayo yamekuja baada ya mama wa mtoto Paula Masanja ambaye Kajala Masanja aliweza kuweka ujumbe mrefu sana ambao unamtuhumu Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny kwamba ndio siku ambayo ilikuwa ni siku ambayo wanamrekodi huyo hapo Paula Kajala, lakini Hamisa Mobetto yeye akaja kukataa ujumbe huu hapo kwa kuposti video ambayo walikuwa na Kajala siku ambayo walikuwa wanaposti siku ambayo walitoka dina, na kama ambavyo Hamisa anasema kwamba sio yeye alimuomba watoke na Kajala, lakini Kajala mwenyewe ndio alimuomba Hamisa watoke na Dina. Kwa hiyo Hamisa akapiga simu kwa Kajala na kusema kwamba mama Kajala, namuomba Paula nitoke naye Dina kwa sababu yeye kaniomba na mimi sishindwi kumtoa Dina, basi nimtoe, halafu mambo mengine yataendelea.
Hamisa Mobetto, nikusomea ujumbe wake kama ulikosa pia, alikuwa ameandika hivi: jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndiyo jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala, ifike ukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya mmeona mimi ndio nimeweza kuwa damage controller. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao nyumba nimtoe lunch, nikamwambia niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe na simu mpaka nimrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku natoka na Paula alikuwa na nywele hizo hapo kwenye videos. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama mfanyabiashara, mdau wa mabalozi wa makampuni mbalimbali. Brand yangu nimeijenga kwa muda mrefu sana. Hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa tuhuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeongea nisafishe upepo mchafu huu uliouelekeza kwangu siku hii ya wapendanao, lakini zaidi you will hear from my lawyer. Rest assured, sitaliachia hili lipite bure. Nafikiri itakuwa fundisho zuri kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wako. Huyu hapo ni Hamisa Mobetto ambaye ameendelea kukanusha tuhuma hizo hapo za kusema kwamba yeye hakuweza wala hakushiriki kabisa katika tuhuma za kumtoa mtoto wa Paula, mtoto wa Kajala, Paula Kajala, na kumpeleka kule pale ambako watu wanasema kwamba Paula alikuwa ameenda kukutana na Rayvanny. Lakini Hamisa pia ameposti videos ambazo zinaonyesha kwamba si kweli, ambapo siku hiyo alipokuwa na mtoto Paula alikuwa na wigi, lakini siku ambapo wanarekodi video na Rayvanny alikuwa amenyoa na kuweka nywele fulani hivi ndefu ndefu na kuweka bleach. Kwa hiyo huo ndio kweli ambao Hamisa ameamua uweke wazi, lakini kikweli kama kuna kitu ambacho kipo nyuma yake, basi kuna mmoja wapo ambaye kitamkosti. Kama Hamisa pia anatuficha, lakini pia kama Mama Kajala, Mama Paula ameamua kutuficha, na maanisha Kajala Masanja, basi naye yupo katika nyakati ngumu sana. Lakini pia kama Rayvanny alifanya swala hilo hapo kwa manufaa fulani au kwa sababu tu aliona ni sahihi na anaweza kwa sababu au tu kumkomoa kwamba Harmonize yeye katoka na mamake, basi mimi nitoke na mwanae. Hilo ni swala ambalo litamfikisha katika mahakama kuu na kumfanya Rayvanny atumikie kifungo kikubwa sana, kwa sababu kesi kama hizo hapo hazinaga dhamana wala hazinaga tegemeo wala huruma yoyote ile kutoka katika mahakama na kutoka katika mkono wa sheria. Sasa niambie nini kitafata kuelekea katika mkomo huu hapa ambao sasa hivi imekuwa ni bifu zaidi lingine kutoka katika upande wa Konde Gang, lakini pia kutokea katika upande wa WCB. Bifu limezidi kuongezeka na kauli hii hapa ya Harmonize ni dhahiri kwamba hajapenda ambacho Rayvanny kakifanya, na sasa basi kitakuwa ni kikubwa zaidi ya ambavyo ilikuwa mwanzoni. Tuone na tuendelee kushuhudia nini ambacho kitafuata, kwa sababu bwana mtoto anauma, bwana mtoto anauma sana. Tusubiri tuone nini ambacho kitafuata.